Mheshimiwa Spika, huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa amani, rehma, mahaba baina yetu, pamoja na kuombeana sana maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tunapoona vitu vya aibu vinafanyika hapa humu ndani kwetu sisi wengine na sasa, manake mwezi huu unaambiwa hata mtu akikutemea mate wewe mwambie basi Allahumma salli salim ala, unamuomba radhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ndio maana nakupa pole sana kwa vitendo vilivyofanyika hapa juzi. Sisi wengine hata tumeshindwa kuelewa, maana vingine vimekosa tu hata heshima, hata adabu, hata misingi ya hata sijui. Lakini basi Mheshimiwa Spika, mimi naomba nikupongeze sana kwa kuchukua hatua hii, na nikuahidi Mheshimiwa Spika kwamba Watanzania huko nje wamekuelewa. Hili wala sio jambo la CCM, hili ni jambo la ukosefu wa adabu kwenye ukumbi ambao unatakiwa kuwa na taratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba nikwambie Watanzania huko nje wamekuelewa, wala usiwe na wasiwasi. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Spika, kwenye sekta hii ya nishati na gesi, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nina kitu Waingereza wanaita institutional memory. Haya tunayozungumza wakati yanachimbuka, mimi nilikuwepo jikoni. Kwa hiyo wanaposimama watu wanapozungumzia habari ya dharura ya nini, dharura ya nini, mimi nawatazama. Sasa leo Mheshimiwa Spika, kwa ridhaa yako nataka niwaambie dharura ya nini. Na kama ninavyosema, mtu anayekuongopea anakuona mjinga, na anayekuona mjinga anakudharau. Kwa hiyo haya maneno ya uongo uongo yalikuwa nataka kusemwa hapa, nilikuwa natamani sana wawepo wenyewe niwatazame usoni. Mheshimiwa Spika, mwaka 2008, miaka minne tu baada ya kuanza kuvuna gesi, we already knew we had a problem. Tulishajua kwamba tulikuwa tuna tatizo. Tatizo lile lilikuwa linatokana na kwamba kwanza mwaka 2008 baada ya kile kizaazaa cha 2007 tukawa tunashindwa kuzalisha umeme wa kutosha. Tulikuwa tunazalisha kama megawatt 370 tu za umeme unaotokana na gesi. Umeme wetu mwingi kama megawatt 500 na ngapi ulikuwa unatokana na Kihansi, Kidatu, Mtera na Pangani, kama megawatt 500 hivi. Sasa maji yalivyoshuka tukaona la, tunafanyaje? Alternative ilikuwa tukimbilie kwenye mafuta mbadala wake, na mafuta yalikuwa yanapanda bei kila siku. Tukasema tunafanyeje? Sisi tuna gesi, gesi inatoka Songosongo, lakini gesi inayotoka Songosongo ilikuwa inakuja kwa bomba ambalo uwezo wake ulikuwa ni mdogo. Na uwezo huo mdogo, kwa sababu ya kukaa na kubishana na wahisani, hapo tulikuwa tumesema tuongeze kidogo uwezo, hapana, uwezo gesi yenyewe iko wapi, matumizi yako wapi? Miaka minne tu baadaye tukaja tukajua kwamba tunahitaji kuwa na matumizi ya ziada ya gesi nchini. Wakati huo Atmas wanachimba Mnazi Bay, wamepata BCF za gesi 245. Mheshimiwa Spika, mimi nilikaa hapa kwenye mkutano hapa ofisi zetu za Dodoma. Umekuja ujumbe wa Atmas hapa. Tuna vitu viwili. Tunabishana kuhusu investors priority, vipaumbele vya mwekezaji versus national priorities, vipaumbele vya nchi. Na tunavyobishana vile ni kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna miongozo kama ya sera na sheria ambayo hii ndio tunataka tuweke leo. Na hiyo ni 2008. Sasa akisimama mtu hapa anakuja anazungumzia dharura, kuna vita gani? Unasema uongo, wa Tanzania wanakutazama. Mheshimiwa Spika, ubishi ule ulikuwa kwamba wakati ule 2008 Tanzania tulikuwa tunasema kwanza gesi yetu tunataka tupeleke kwenye umeme, pili tupeleke kwenye mbolea kwa ajili ya mambo ya urea na kadhalika. Jana Mheshimiwa Mangungu amesema. Tatu, tukasema sisi kama Tanzania wakati ule Dangote anataka kuchukua gesi azalishe simenti, na kuna demand, kuna mahitaji makubwa Afrika Kusini kwa ajili ya kombe la dunia. Tukasema lile litakuwa kipaumbele cha tatu. Cha nne tutakwenda kwenye LNG. Hapo sasa ndio tulipoingia mgogoro, kwamba mwekezaji yule anasema mimi nimewekeza dola milioni 250, kwanza mimi kama mwekezaji nataka nianze na LNG, liquid natural gas. Sasa liquid natural gas inahitaji liquefaction plant, inahitaji facilities zile za loading and unloading. Maana ni ile hewa, ile gesi unaiminya inafikia minus centigrade 165 hivi, ili iwe liquid uweze kuisafirisha. Kwa hiyo kuna mambo ya uwekezaji. Yule bwana akasema mimi ili niweze kurecover hela yangu kwa wakati lazima niende na LNG kwanza.
Na sisi tukamwambia, lakini sisi kama taifa uwekezaji tunaotaka uanze ni huu wa umeme, mbolea na simenti. Hasa tunaposema leo kwamba hawa wawekezaji wanapokuja na gesi tunayo hiyo trilioni 55 sijui mnayoisikia huko, hatutopiga hatua moja mbele kama unapokaa na mwekezaji huna miongozo ya kisheria mbele yako, huna miongozo ya sera mbele yako. Sasa leo tunakuja tunaiweka, unatuambia haraka ya nini? Mheshimiwa Spika, niseme kabisa kwamba hili jambo linataka kuwapotosha Tanzania, na tukubaliane kwamba kwenye maamuzi ya uwekezaji wa gesi hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuchukua hatua anayechelewa, kwa sababu kwanza gesi kama bidhaa ina masoko matatu. Soko la Marekani ni tofauti na soko la Ulaya. Soko la Ulaya ni tofauti na soko la Asia. Soko la Marekani wana regional hubs miongoni mwao, wao principle yao ni Henry Hub, HH. Soko la Europe wao ni wanasema TOP, take or pay level, TOP. Masoko ya Asia yao ni based on long term contracts. Sasa unapokaa na mwekezaji anapozungumza na wewe, anawaza hii gesi yako nikishaichukua, na sisi bado Afrika hatujakuwa na soko la gesi la kutosha, kwa sababu wenzetu kule wanatumia gesi kwa kila kitu, kupikia, kuheat nyumba, kuweka joto wakati wa winter, kwa kila kitu. Kwa hiyo sisi tuna gesi, Msumbiji wana gesi, Angola wana mafuta lakini wana gesi chini. Tuna opportunity hapa ya kuanza kuwatangulia wenzetu sokoni na bidhaa yetu. Na mtu anapokwenda sokoni anakwenda na sheria yake na sera, anaenda kuwaambia watu nilichokuwa nacho mimi ni hiki, na utakapokuja Tanzania makubaliano yetu misingi yake yatakuwa humu. Wewe unasema tuje mwezi wa pili, maana mwezi wa 11 kwa wale ambao ninajua wengi humu mtarudi, mwezi wa 11 ni bunge la kuapishana apishana tu, shughuli zinaanza mwezi wa pili. Kwa hiyo turudi kufanya kazi hii mwezi wa pili. Alafu unakaa unawaambia Watanzania unawatakia mema. Mheshimiwa Spika, huo ni uongo wa mchana kabisa. Na wangekuwa wanawatakia mema wangekaa humu ndani leo tuwachape vile vile. Unakwenda unasema maneno ya uongo mbele ya Watanzania na kadhalika. Mheshimiwa Spika, soko la gesi ni soko ambalo ni volatile, bei zinakwenda zinapanda. Masoko haya matatu nimekwambieni yana mfumo tofauti wa mwenendo wake. Kwa hiyo sisi tuna opportunity, tuna nafasi hii, tuna gesi hii tuliyokuwa nayo, tumeshachelewa. Neno moja tu zuri wanalosema ni kweli kwamba tumeshachelewa. Sasa ukishasema mtu amechelewa afu namuuliza haraka ya nini, mimi sijui hicho Kiswahili kinakwendaje hapo.